Mambo vipi? Karibu tena kwa Majambi Viwanjani, nikupe uondo mzima kuhusiana na masuala mazima kabisa ya sports. Yeah, tukizungumzia sport unajua ni kitu gani huwa tunakiongelea, manake unajua hapa ndo nyumbani, Majambi Viwanjani ndo nyumbani, ushaona bana? Yeah, na ni muda wa mikeka, jua pa kuweka mkeka wako au kaa nasi tukuonyesha pa kuweka mkeka wako, manake mchakato mzima unaanza hivi sasa. Yeah, nikizungumzia mambo ya sport nataka kuangazia hasa hasa timu ya Chelsea, manake ni timu ambayo imetumia fedha mingi kusajili wachezaji. Ya, hivi sasa wamesajili wachezaji kama saba, tumeona goalkeeper pia amesajiliwa na pia kuna washambulizi na viungo pia wamesainiwa kwa ile timu ya Chelsea, manake tukizungumzia mtu kama Ziyech pia Timo Werner, kuna Kai Havertz, ushaona bana. Ya, na goalkeeper ule Edouard Mendy kutoka kule kwa timu ya Ufaransa Rennes, ushaona bana. Ya, ukiangalia ni mchanganyiko wa wachezaji na maanake watu wamekuwa wakiuliza masuala fulani hapa, mbona timu haitambi, kwa nini timu inapoteza na tumetumia fedha mingi. Lakini cha msingi ni kuangalia ile mbinu ambayo Lampard anaitumia, manake tukiangalia ana wachezaji wapya na msimu uliopita alikuwa anacheza na wachezaji wachanga, manake hawakuwa na experience vile, lakini walijituma wakatufikisha mahali walifikisha timu ya Chelsea, ushaona bana. Ya, lakini nikiangalia sana ile mbinu huyu mkufunzi wa Chelsea anaitumia ni mbinu ambayo haidhirishi, manake anachezesha wale ma players out of position, ushaona bana. Ya, kuzungumzia out of position unajua ni kitu gani huwa anakizungumzia, manake ni ukiangalia mtu kama Kai Havertz anachezeshwa kama winger na ni mtu ambaye anacheza pale role ya namba 10 ama 8 ama 9 pia, ushaona bana. Yeah, especially number 10 na 8 pale huwa anazipiga pale. Ukiangalia manake ni mtu ambaye huwa anajituma sana akicheza ile role yake. Yeah, kizungumzia mchakato mzima manake tumeona hivi majuzi timu pia ilikuwa imepoteza na vitu fulani, ushaona bana. So nataka kuangazia baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa na timu ya Chelsea. Tukizungumzia hususan mtu kama Timo Werner ambaye ana mchango mzima na tumeona tu ni mchezaji ambaye anajituma sana, manake anaweza rudi kule nyuma achukue mpira na asonge nao mbele, ushaona bana. Lakini nikiangazia huu mkufunzi wa Chelsea ni kama kuna venye pia anachemsha, manake anachemsha sana. Ukiangalia venye wachezaji wako fiti kucheza, anasema yuko fiti. Ukiangalia mfumo ambao anacheza, anachezesha mtu si winga, mtu kama Mason Mount kila siku anachezeshwa na hatujui mbona huyu kijana kila siku anacheza. Huyu kijana mi naona ni wakati mzuri akuwe kama akina Tammy Abraham, mtu kama Tomori, akuwe akicheza lakini anapumzishwa. Maanake msimu uliopita alicheza kama mechi zote. Hii ameanza kila game anaanza. Kivipi? Maanake anacheza pale wing na tunaona kuna natural winger mtu kama Hudson-Odoi. Kijana ambaye ananyimwa nafasi kila siku na huyu mkufunzi wa Chelsea. Sijui kuna shida gani kati ya baina ya Callum Odoi na ule mkufunzi wa Chelsea. Maanake ukiangalia ni kijana mzuri na kuna tetesi timu ya Bayern inamhitaji kwa mkopo. Ukiona timu kama Bayern inamhitaji kwa mkopo, wanajua ile dhamana ya huyu mchezaji. Na ukiangalia kama ile game ilichezwa pale awali tukapoteza ya West Brom, ule kijana alikuwa ameachwa nje, ushaona bana. Yaani kama kupoteza, manake tukipata sare kutoka kwa timu kama ile ambayo imelipukia kuja kwa ligi, ni timu ni kama kupoteza, manake utapigwaje na timu ndogo kama ile? Ukiangalia mfumo ambaye Lampard aliucheza pale, aliweka Mount acheze kama winger, akamleta Kai Havertz acheze kama winger na akamleta mshambulizi mmoja kwa moja Timo Werner acheze katikati, ambapo si vitu mimi niliona zikiingiana, manake umeacha mtu kama Hudson-Odoi nje ambaye angecheza winga, Timo Werner acheze winga na ucheze na Abraham, ushaona bana. Alafu nyuma ya Abraham ucheze na mtu kama Kai Havertz. So mchanganyiko mzima ule mkufunzi wa Chelsea ni kama anashindwa kupanga kikosi chake, manake ukiangalia the way anachezesha game, anachezesha watu out of position, mtu kama yani sielewi kulikoni, kuna kitu kinateketa pale ndani na kihivi, ushaona bana, kama kuna pepeta na kihivi. So tunangojea mwisho wa siku, na unajua ile klabu ya Chelsea huwa ingojei ile bodi na wale wenye klabu ile ya Chelsea huwa wana ile subira ya kupea mtu wakati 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 wakati, makosa ijirudie mpaka ile siku itakuja kujirekebisha. Lakini ukiangalia kwa mchakato mzima ni mtu ambaye sijui ni nini haswa anataka, maanake goalkeeper ameletewa. Tuliona.
Defender ule alitoka PSG, David Silva alikuja na tukaona ile game tukitoka draw. Maana yake ni nini? Anamchezesha David Silva na ule Christian. Mimi sikuamini, maanake ukiangalia ile game Silva alicheza ya kwanza, walicheza na Tomori na walicheza vizuri sana. Walikuwa na ile chemistry. Chemistry yao ilikuwa inaingiana mzuri sana. So unakuja na hii mfumo wake wa kila siku kubadilisha badilisha madefender, leo unamchezesha huyu, leo unamchezesha ule. Haki ya Mungu huwa haileti raha kwa klabu ya Chelsea. Maanake ni lazima tukuwe na back four ambayo tunaiamini, unless kama mtu ameumia tujue ako na injury, ndio maana tunaweza pata mwingine. Ushaona bana? Lakini kila siku tunabadilisha, tutashindwa kila siku tukipigwa. Na hiyo ndio ujinga ambayo tuliona juzi tukicheza na timu ya Tottenham. Tunamtoa left back wetu ambayo tumemnunua kwa pesa mingi, ule Ben Chilwell, tunamweka mtu ambaye amekuwa akicheza kama second choice, na tukaenda tukapoteza pia, tukatoka draw, na kutoka draw tukaenda zile penalty tukazipiga, na alafu mwisho wa siku tukapoteza. Ushaona bana? Hii ni mistake ambazo Lampard mwenyewe anazifanya, yani ule mkufunzi wa Chelsea anazifanya, na ni yeye mwenyewe mtu ni ako fiti kucheza, si acheze dakika 90 ziishe. Huyo mtu umemnunua kama first choice, unaona? Kwa nini unamtoa kwa mechi? Si umweke bana acheze 90 minutes. So leo mimi naona bana, naona kama mchakato mzima, tukizungumzia mchakato mzima ni kama Lampard atachange, tuwekee squad ambayo inaweza shinda. Manake kama tutashindwa, hata usijaribu kwenda mtandaoni, manake itakuuma sana pale, jamaa watakuwa wanapagawisha. Ushaona bana? Ya, lakini leo mimi nataka nipeane lineup yangu ambayo naifikiria labda itaenda itatoka, manake leo sisi ndo ile inaitwa Hulk Cup. So tutakuwa tukicheza na Crystal Palace, na nataka niangazie ile lineup. Kwa mchumaa mimi naweza weka Mendy. Left back ni mweke Ben Chilwell. Right back ni mweke Reece James. Haya, center backs nitachukua David Silva na nimweke na mzee mzima kabisa Zouma. Mbele yao pale nitamchezesha N'Golo Kante. Nitamchukua tena mtu kama Kovacic. Mbele yao nitamchezesha Kai Havertz. Wing kule nitaweka Hudson Odoi. The other side nitamweka mtu kama Timo Werner. Hiyo ni right winger, nitamweka Timo Werner. Na alafu katikati nitacheza na Giroud. Kwa nini nicheze na Giroud? Giroud ni mzoefu ambaye yani tumeona ni jamaa ambaye anajituma na ni jamaa ambaye tumeona uwezo wake wa kufanya zile vitu ambazo zinahitajika kwa wakati fulani. Manake tukicheza na Kai Havertz pale namba 10, tutahitaji mtu wa kushield zile mpira, na Giroud ako na nguvu na anaweza fanya mambo. Alafu baadaye tumtoe Giroud, tulete mtu kama ule Pulisic second half, kama dakika ya 60 pale tutoe Giroud tumlete Pulisic, alafu tucheze moja kwa moja, tucheze na striker kama tumlete Timo Werner katikati kama striker. So naona hiyo timu itafana sana, itafana sana, manake ukiangalia ni kikosi ambacho kiko imara mzima kabisa. Lakini mwisho wa siku game inachezwa saa 8, wacha tungojee tuone mambo itakuwa vipi, manake tunazinguliwa sana na huyu mkufunzi. Manake kama itakuwa ni kitu ambacho tutakipoteza leo, sijui basi tutajificha wapi kama mashabiki wa Chelsea. Lakini mwisho wa siku wacha tuone mambo itakuwa vipi. Tutangojea tuone reaction za mafansi after game venye itakuwa imekwenda. Lakini mwisho wa siku wajua usiokubali kushindwa wewe si mshindani. So hata tukishindwa bali bado tutaendelea kushabikia timu ya Chelsea, manake sisi ni mafansi tu. Ushaona bana, mafansi ndio wanasemanga mafansi ndio wanaumianga. Na ni ukweli mafansi ndio waumianga, manake hakuna kitu unaweza kifanya. Sisi tuko Kenya, wao wako kule Uingereza, na mwisho wa siku si ni fans tu. Hata hatujui hiyo timu ilibuniwa kivipi na walikuwa na ajenda gani wenye walikuwa wanaitengeneza. So mwisho wa siku sisi ni vikombe, tuone timu inatamba na mtaani tushabikie, manake ni kitu cha kutupea tu furaha. Ushaona bana. So kwa mpango mzima, kama huja subscribe kwa channel yetu, please subscribe, na kama kuna anything you want to know, just put down on the comment section and we will just be getting back to you to tell you whatever is happening in the Chelsea football. So for me, I'm done now. I'll just come back with another clip talking about local football.